Kwanza, kwa masikitiko makubwa ambayo tunayo Watanzania wote kwa ujumla, kwa niaba ya BAWACHA mkoa, kwa niaba ya Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe, tunayo masikitiko makubwa juu ya mambo yanayoendelea kwenye hili taifa. Jambo la kwanza, kitendo cha kuzuia kongamano la BAVICHA lililotakiwa lifanyike tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Wanawake wa mkoa wa Songwe tunalaani sana kwa vitendo vya kiubaguzi, lakini vitendo vya kuwaumiza watu, kuwaumiza viongozi, kuwadhalilisha viongozi. Sisi kama wanawake tunalaani sana, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo ni ya mfumo wa vyama vingi, na kwa sababu nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi, vitendo ambavyo vyama vya upinzani tunafanyiwa na hasa Chadema kwa kudhalilisha viongozi wetu, lakini pia kupigwa, kukamatwa, kutekwa na kunyanyasika, hivi vitendo sisi kama Baraza la Wanawake hatukubaliani navyo, na Mungu aweze kushughulika na hao watu wanaoratibu haya mambo kwenye taifa letu. Lakini jambo la pili, ninalaani vitendo vya utekaji kwenye taifa letu. Sisi ni wanawake ambao ni wanawake, tunazaa watoto, tunabeba mimba miezi 9, na hakuna mwanamke yeyote aliyezaa mtoto ambaye haujui uchungu. Lakini watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu wanatekwa kwenye taifa hili, wananyanyaswa, wanafanyiwa vitendo vya ukatili na hatimaye wanauawa. Jana tu ametoka kuzikwa kiongozi mkubwa wa chama chetu, mjumbe wa sekretarieti taifa, kwa sababu alitekwa kwenye basi na hatimaye akaokotwa akiwa ameuawa. Nitoe rai kwa serikali hii tulionayo ya Tanzania. Rais aliyopo kwenye serikali hii ni rais ambaye ni mwanamke kama mimi. Na kwa sababu ni mwanamke kama mimi, nimesema hakuna mwanamke yeyote ambaye ana mtoto hajawahi kuona uchungu. Sisi wakina mama tuna uchungu mkubwa sana juu ya mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Na hasa huyu mama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke kama mimi. Hii ni fedheha kubwa kwa wanawake. Na hili jambo hata Mungu hawezi kupenda. Na kwa kuwa Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaoweza kuomboleza mpaka taifa likabubujikwa na machozi na watu wakapata uchungu mioyoni mwao, wanawake ni zamu yetu sasa kuomboleza kwa ajili ya taifa letu. Sisi wanawake, nazungumza kwa niaba ya mkoa wa Songwe. Wapo watoto wetu ambao ni wa wanawake wenzetu wametekwa, na wengine hatujui kama wako hai au hawako hai. Wapo vijana wengine ambao wametekwa, lakini wengine wamekufa. Sisi kama wanawake lazima tulie mbele za Mungu na Mungu aweze kutupa unafuu au Mungu aweze kutupa majibu. Niwaombe wanawake, tuna mpango wa kutangaza siku ya kukutana kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomboleza juu ya taifa letu kama wanawake wa mkoa wa Songwe. Ninaomba wanawake kwa wingi wetu, kama tulivyokusanyika mkoa wa Songwe, tutatenga siku hiyo. Mtakapopata hiyo message, basi kila mtu ni wajibu wake kukusanyika hilo eneo kwa ajili ya kuomboleza. Tuomboleze kwa ajili ya taifa letu, tuomboleze kwa ajili ya watoto wetu, tuomboleze kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamefikwa na madhila makubwa ya kutekwa ndugu zao, ya kupigwa ndugu zao, ya kudhalilishwa ndugu zao, na hatimaye ndugu zao kupoteza maisha. Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ninayeongea ni mwanamke kama wewe. Ninaomba hili jambo lisikike katika taifa hili na maeneo mengi ambayo yako nje ya taifa hili, kwa sababu hili jambo linaleta aibu kubwa kwa taifa hili. Sisi kama wanawake tunaomba haya mambo yazingatiwe, haya mambo yafanyiwe uchunguzi na haya mambo yapatiwe majibu. Na kwa Sisi ni Watanzania wote ambao tuko kwenye taifa hili. Hakuna mtu ambaye aliomba kibali cha kuzaliwa kwenye taifa hili, ila tulijikuta tu tumezaliwa kwa sababu Mungu aliamua tuwe Watanzania. Kilio hiki cha wanawake wa mkoa wa Songwe ninaomba kifike maeneo mengi hata nje ya Tanzania. Mmoja wa Mataifa uingilie juu ya vitendo vya ukatili vinavyofanyika kwenye taifa hili. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi na makamu mwenyekiti wetu wa kanda yetu ya Nyasa, ninaomba kilio hiki kiweze kufika kwenye ofisi ya Chadema makao makuu kwamba wanawake wa mkoa wa Songwe wanasikitika sana kwa vitendo vinavyoendelea, lakini pia tunaomba chama makao makuu waweze kuchukua hatua zinazostahili kuchukuliwa juu ya vitendo vinavyoendelea kwenye taifa letu.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Chama Kanda ya Nyasa, sisi wanawake wa Baraza la Wanawake wa Jimbo la Vwawa kwa pamoja tunalaani vikali jeshi la polisi kukamata viongozi wetu wakuu wa chama wakiwemo viongozi wetu wa Baraza la Vijana wa Chadema, yani BAVICHA Taifa, na viongozi kanda ya Nyasa, mwenyekiti na katibu. Aidha, tunalaani vikali mkakati wa msajili wa vyama vya siasa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuzuia kongamano la BAVICHA ambalo lilikuwa lifanyike katika kanda yetu ya Nyasa kuadhimisha siku ya vijana duniani hapo Agasti 12, 2024. Sisi wanawake wa jimbo la Vwawa hatutokubali tena jambo hili kufanyika tena.